Oh, Abilai. Waitwa akina Cholo na kaka Kobisi basi waje tusaidie kufunga maturubali hapa.
Oh, sawa.
Hivi kaka Amadi yupo kweli?
Amesafiri.
Oh, Abilai. Waitwa akina Cholo na kaka Kobisi basi waje tusaidie kufunga maturubali hapa.
Oh, sawa.
Hivi kaka Amadi yupo kweli?
Amesafiri. Mbona nasikia ameenda kwa mkewe?
Oh. Basi nitie kina Cholo.
Habari zenu kina kaka. Boda. Ndugu yangu.
Kaka Mashunda, hivi wewe ujiongezi? Hawa watu hii shughuli wametususia.
Kwa nini unasema hivyo?
We uone wanavyojilizaliza?
Acha basi.
Kaka, mimi nakuapia, wallahi hii ndoa ina vita, na wakija wakanichanganya nitamtoa mtu shingo leo.
Acha kuongea ujinga wako wewe. Eh? Na leo kinywa hizo pembe zako hizo, mimi ndio nitakung'oa hilo shingo lako wewe. Tuna mambo kibao ya kufanya hapa.
Kulewa mimi sijalewa leo, ila nitaonja kidogo.
Unasemaje wewe? Hapa hakuna kuonja tu, hata kuikaribia pombe hamna.
Kaka, tutakosa vibe.
Ndio utalala siku nzima.
Ningekuwa na pa kwenda ningedamkia huko.
Kukimbia ibadilishi kitu.
Labda kungenipunguzia machungu kidogo.
Ba mdogo Mashunda ametuita nje kwenda kusimamisha turubai.
Wewe umwambiaje?
Mimi nimeitikia tu.
Umefanya vyema sana.
Vyema ni kwenda kufanya na sio kuitikia tu kwa kichwa.
Yaani mimi leo sipo katika hali ya kufanya chochote kile.
Basi leo ni siku ngumu kwa kila mtu.
Najizungumzia mimi. Au watu wengine ni inda zao tu.
Waliiba gauni kwa ajili ya kukusaidia wewe, lakini
Waliiba kwa maslahi yao, kwa vitu vyao. Na mbona mimi nilimwambia Mashavu kwamba mimi sitaki vita hiyo?
nimejifunza vingi kwako Cholo.
Umejifunza nini hasa?
Nimejifunza sio kila vita hujibiwa kwa vita. Subra na unyenyekevu hujibu vita pia.
Usinipambe Wilaya. Wewe unanijua vyema mimi.
Yule ninayemjua leo amefungwa mikono. Afurukute.
Mapenzi. Mapenzi ndo vita ambayo umzaniaye anaweza kushinda akashindwa. Hata kama anaonekana ana nguvu au ni jasiri kiasi gani. Moyo ukinasa, akili inaganda.
Moyo kinasa, akili na ganda. Moyo kinasa, akili na ganda.